Wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye kile kipindi cha mwisho cha Vox Pop ya mkutano wa vyama vya siasa kujadili ripoti ya kikosi kazi kuelekea kwenye maazimio na utekelezaji. Leo ndio siku ya tatu na ya mwisho ya mkutano huu. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha leo, siku ya mwisho ya tatu, na naendelea kukusanya maoni Vox Pop ya washiriki wa mkutano huu. Hapa ninaye Mheshimiwa Isaac Cheyo, atatueleza kidogo maoni yake kuhusiana na mkutano huu kwa kifupi sana.
Mkutano huu actually ni wa maana zaidi kwa mustakabali wa nchi kuwa na umoja, kuwa na usalama, kwa sababu sisi tunaamini kama viongozi hawezi wakakutana pamoja na wakaonekana na wananchi wakiongea pamoja, wakaonyesha uhasama, ile hali inakuwa ni mbaya zaidi kule kwenye grassroots. Watu watapigana, watu hawataheshimiana, watu hawataaminiana. Na mfano upo. Wakati ule Zanzibar hawaaminiani, walikuwa hata kusalimiana hawasalimiani. Kaka na bibi, kaka na mjomba hawasalimiani kwa sababu ya vyama na kwa sababu viongozi hawakutani. Lakini ona, walipokutana tu wale viongozi kule chini kukawa shwari, wakawa wanasalimiana, wakawa wanazikana. Na huu mkutano huu wa leo ni cement that, ili watu waamini kwamba viongozi wanakutana kwa kutengeneza njia ya kuwa na nchi yenye amani. Na palipo na amani, UDP ndio tunavyosema, palipo na amani pana matumaini. Kama hakuna matumaini, kama hakuna amani, matumaini hayapo. Kwa hiyo hamwezi kufanya maendeleo ya aina yote ile, mtakuwa mnasigana tu, mnatukanana, mnapigana. I'm sorry, sitaki watu waingie huko. Tunataka nchi yetu ikae na amani, na watu watakaotengeneza amani ni viongozi wa vyama na wadau wake.
Watazamaji, leo kwenye siku yetu ya mwisho tunaendelea kuzungumza na washiriki wa mkutano huu ambao ni pamoja na asasi za kiraia na sisi waandishi wa habari. Mbele yangu hapa nina mwandishi mkongwe na mchambuzi mzuri sana wa mambo ya habari, Maggid Mjengwa, wale mabloga wa mwanzo kabisa mliotufungua tongotongo za blog. Hebu Mjengwa, tueleze kidogo kwa kifupi tathmini yako, mkutano huu umeuonaje?
Kimsingi ni kusanyiko muhimu na limekusanyisha wadau wa demokrasia. Na kubwa kwangu mimi ni kile ambacho juzi Rais wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan alichokiongea hususan kwenye eneo la elimu, kwa maana kwamba jambo hili pia linahitaji elimu kwa wale ambao wanakwenda kuifanya kazi hii, yani kwa maana ya wananchi wanahitaji kueleweshwa zaidi juu ya katiba, juu ya michakato iliyopo mbele yao. Na hili limewahi kusemwa pia na profesa mmoja wa sayansi ya siasa, Profesa Robert Dahl, akiwa na maana kwamba democracy is ideal type, but there is no country in the world that has achieved it. Kama demokrasia ni mfumo mzuri, lakini hakuna nchi iliyopata ukomo wa demokrasia kwamba imetosheka. Kwa maana siku zote demokrasia ni majadiliano endelevu, unahitaji kuendelea kujadiliana na inahitaji kuwashirikisha watu. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana, watu wakaelewa kile ambacho wanakwenda kutolea maoni.
Wapenzi watazamaji, mkutano huu umetukutanisha na wale makomrade wa zamani. Hapa naye Bwana Joseph Selasini, enze NCCR mageuzi ya moto ikiwa moto kwelikweli. Hebu tuambie Selasini kwanza, vipi kuhusu harakati za siasa na tuambie machache kuhusu mkutano huu.
Harakati zinaendelea. Mimi naitwa Joseph Roman Selasini, ni mmoja kati ya wanamageuzi wa zamani sana na bado nipo. Sasa kuhusu mkutano, mimi nimefurahi kwamba mkutano huu umekusanya watu kutoka kada mbalimbali, kutoka taasisi mbalimbali Tanzania nzima. Tumejadili. Unajua sasa hivi ishu kubwa katika nchi ni katiba pamoja na tume huru ya uchaguzi. Kwa kweli ndicho watu ambacho wanakifikiria, Watanzania wanafikiria hivyo na viongozi wa vyama wanafikiria hivyo. Sasa kwenye mkutano huu walao ninachoondoka nacho ni kwamba maazimio yametajwa hapo, lakini tunaangalia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Je, Tunaweza tukawahi kuipata tume huru ya uchaguzi pamoja na katiba kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Sasa yaliyozungumzwa hapa ni kwamba muda ukiwa mfupi, tutaangalia itaundwa kamati ambayo itapitia maoni mbalimbali ambayo yalisha kutolewa na zile tume zilizokuwa zinakusanya maoni ya wananchi kuhusu katiba. Then tutatengeneza minor reforms, mabadiliko machache kwenye katiba hii ya mwaka 77. Alafu mswada utakwenda bungeni kwa ajili ya marekebisho ya katiba hii ili tuweze kwenda kwenye uchaguzi. Lakini cha muhimu kuliko vyote ni kupeleka mswada wa sheria ambao utakwamua ule mchakato wa katiba ambao uliishia mwaka 2014. Kwa hiyo mimi kilichonifurahisha hapa ni kwamba bado watu wanaheshimu yale maoni ya tume ya Warioba. Na kwa sababu hiyo sheria ikitengenezwa, ule mchakato utaendelea mpaka mwisho kwa hatua zilizobaki, kwa mfano za kampeni, za kura ya maoni na kadhalika.
Wapenzi watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya tatu ya mkutano huu nimepatika kumpata mmoja wa wana CCM waandamizi wakubwa kabisa, Balozi Amina Salum Ali, ambaye na yeye yuko katika mkutano huu na amekaa jirani na Mheshimiwa Jussa. Na ukiona ndugu namna hiyo wanakaa kwa kupendana, mahali ni pazuri tunaita sisi, ndugu wanapokaa wakapatana. Tukija kwako Balozi Amina Salum Ali, umeonaje huu mkutano kwa kifupi tu, kwa maoni yako?
Asante sana. Mimi kwa maoni yangu nimeona mkutano mzuri sana, umetusogeza mbele zaidi katika mustakabali wa kukaa wananchi na vyama na serikali katika utaratibu wa kujenga imani, amani, utulivu na maendeleo.
Yes.
Kama hapa leo tumekaa, hakukuwa matusi, hakukuwa na uchafuaji wa hali ya hewa hapa. Tumekaa vizuri sana. Kwani ni kwa sababu tu wote tumeamua kwa kweli kuhakikisha kwamba Tanzania ni yetu na tuijenge ili iweze kuweza kutoa matunda kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa hiyo tuna furaha sana, niko na kaka Jussa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuaminiana. Zamani tukikimbiana, yeye tukikimbiana sote sisi. Lakini kwa sababu tunaaminiana, tunapendana. Mimi naambia kweli, anaambia kweli. Hatugombani, hatupigani sasa hivi. Hiyo ndio raha ya mama aliposema 4R zake zile. Muhimu kwamba tufanye siasa za utulivu, za kuaminiana, za kiheshima. Kwa hiyo ndio maana nasema Tanzania inakwenda mbele sana, ni mfano mkubwa katika East Africa. Hakuna nchi zingine kama sisi. Kwa hiyo tuhudumishe hii hali. Ya mwisho, tuhudumishe hii hali, nchi ipate kwenda mbele zaidi.
Na labda la mwisho dogo, siasa za Zanzibar zinakuwaga ni siasa za moto kweli kweli, na tunamuona Mama Samia ameshaonyesha nia ya kutupatanisha na kutengeneza demokrasia nzuri. Unavyoona we kama ulivyokaa na Jussa hapa, kule Zanzibar unaweza ukakaa naye hivi na mkazungumza, ama hii inawezekanika huku bara tu, kule Zanzibar bado ule moto moto bado upo.
Mbona sasa tunakaa pamoja tunazungumza. Kwa kweli tunazungumza, wakati mwingine hutokezea maneno makali, lakini baadaye viongozi wanasuluhisha. Ishatokea huko nyuma. Tunakaa tunazungumza mashughulini, kunako vifo, hata kunako vikao muhimu tunakaa pamoja. Kwa hiyo hili sio tu kwamba tuko Dar, lakini ndio mwelekeo ambao tunakwenda. Na mimi napenda kwa sababu hata wenzetu wa ACT wana kiongozi mahiri sana, Mheshimiwa Othman Masoud ni mahiri sana. Na sisi tuna kiongozi wetu Ali Hussein Mwinyi na Mama Samia juu. Wote wanatusababisha sisi vile vile turudishe nyuma hasira na kalbi kasi. Kwa hiyo hii hali tunafanya Zanzibar kama hivi, sio tuko Dar tu leo.
Kwako Jussa, kwa sababu nimekuta umekaa na dada yako hapa, alafu saa zote nakukosa, una lipi la kuzungumzia mkutano huu? Kwanza nimeona raha kiongozi wa ACT uko na kiongozi wa CCM.
Asante Pascal. Kwanza mimi nipongeze hatua ya kufanyika kwa mkutano huu. Mimi ni mtu ambaye napenda mijadala, naamini katika demokrasia. Kwa hivyo naamini pahala popote ambapo mnapata jukwaa, hasa likiwa linakutanisha watu wa mirengo tofauti ya kisiasa, watu wa imani mbalimbali za kidini, watu wa makundi mbalimbali ya kijamii, mkaweza kubadilishana mawazo kuhusu mwenendo wa mambo katika nchi na mustakabali wake, ni jambo la kupongezwa. Kwa hivyo hilo kwanza ni hatua nzuri na napongeza.
Na nadhani moja katika mafanikio ni kwamba tumekuwa na mjadala wa wazi, na zaidi nimefurahi na leo siku ya mwisho, nadhani mjadala ulikuwa focused zaidi. Watu walikuwa wamezungumza hata mambo ambayo ungetegemea labda kungekuwa na tofauti. Leo kulikuwa kunaonekana kama kuna convergence, kuna hatua ya kukubaliana katika mambo mengi. Na katika hili nadhani tukubali kwamba haya ni matokeo ya kazi kubwa ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya tangu amechukua madaraka kuhakikisha kwamba analipatanisha taifa na lileta pamoja. Pengine mara nyingine inaweza kuonekana labda kama mkali kama baadhi ya watu walivyozungumza juzi, lakini nadhani ni kwa sababu na sisi tunapaswa kufanya kazi ya kumtia moyo, kwa sababu ni binadamu. Mara nyingine inapokuwa hatuoneshi kuthamini zile hatua ambazo zinachukuliwa, inaweza kuvunja moyo na pengine hata kurejesha nyuma hatua ambazo zinafanyika. Dogo ambalo limenikwaza binafsi na wenzangu hapa mwishoni ni katika maazimio ambayo yamesomwa. Bahati mbaya sana, dasturi ya mikutano kama hii, maazimio yanapaswa kuletwa hapa katika rasimu kabla hayajasomwa mwisho kabisa mbele ya mgeni rasmi. Bahati mbaya hayakuletwa hivyo, na tumeona baadhi ya mambo yameachwa. Kwa mfano leo, kama nilivyosifia mwanzo, swala la kuwa na minimum reforms, mabadiliko madogo ya katiba ambayo yangewezesha zile sheria nyingine kurekebishwa, lilikubaliwa na kila mtu kutoka pande zote, CCM, vyama vya upinzani, viongozi wa kidini, katika maazimio limeachwa. Swala la kuwa na ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi limegusiwa takriban na watu wote, na hata mwenyekiti mwenyewe alipokuwa na funga alilitaja kwenye maazimio, limeachwa. Kwa hivyo nadhani hayo ni katika mapungufu ambayo waandaaji wa mikutano wanapaswa wajisahihishe ili kusifanye watu wakawa wameanza kwa furaha wakaondoka na kutokuridhika katika nafsi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo muhimu yameachwa. Lakini ukiondoa hayo, nadhani ile suala la kuwa na mjadala mpana, watu wakazungumza kwa uwazi peke yake limetupa nafasi nzuri sana, na nadhani haya ambayo yameachwa yatakwenda kujumuishwa ili baadaye tupate maazimio ambayo kweli yameakisi kila ambacho kimejadiliwa ndani ya mkutano huu.
Tunaendelea kukusanya maoni ya wajumbe mbalimbali, na mmoja mnaomuona hapa mbele ni Mheshimiwa Hamad Rashid. Basi anatupa kidogo maoni yake. Sasa Hamad Rashid, tueleze kidogo tu kwa sababu nyinyi ni wazee. Hiki kipindi kinaitwa Vox Pop. Vox Populi is Vox Dei. Zile sauti zenu zitasikika. Kwa hiyo vile ambavyo unaona kuhusu mkutano huu, na kama una dukuduku ambao unaona hili likirekebishwa mambo yatakuwa super zaidi, unaweza ukalisema.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa utashi wake wa kisiasa kuitaka Tanzania yetu tufanye siasa za kistaarabu ambazo zitalenga sana katika maendeleo ya watu wetu, amani na utulivu na usalama wa nchi yetu. Mkutano huu ni umedhihirisha nia yake ya kuweza kuendelea kudumisha kauli yake au kuendeleza kauli yake ya kwamba tufanye siasa za kistaarabu, tukae tushauriane, na zile R4 ambazo ndani yake kuna swala zima la maridhiano, swala zima la kuvumiliana na swala zima la kuleta mabadiliko. Nafikiri limefanya kazi vizuri sana katika mkutano huu, na watu wote waliokuja kutoka nje, hakuna mtu ambaye amebaini katika mkutano huu kama kuna mtu ambaye ana tofauti yote ya kisiasa ndani ya Tanzania. Sote tuna mawazo tofauti, lakini sote tunakubaliana kwamba tuna wajibu mmoja wa kuilinda Tanzania na kuendeleza Tanzania. Hilo ni jambo moja kubwa na la muhimu sana. Lakini la pili, tumedhihirisha kwamba Watanzania tuna uwezo wa kutatua matatizo yetu kwa kukaa pamoja, kutatua matatizo yetu kwa pamoja, badala ya kuweza kugombana na kutofautiana na kutafuta watu wa nje kutatua matatizo yetu. Hii ni ishara safi, na yote atakayekuja atatuona kwamba Watanzania tuna uwezo huo mkubwa wa kuweza kutatua matatizo yetu kama tulivyowahi kufanya huko nyuma. Naomba Watanzania tuendelee kudumisha amani na utulivu, mashirikiano na umoja, na tumpe nguvu rais wetu ambaye ana nia safi kabisa ya kuliongoza taifa letu katika misingi ya amani, haki na maendeleo endelevu.
Pia katika mkutano huu aliyekuwaga mwenyekiti wa jukwaa la katiba kwenye lile bunge maalum la katiba, Bwana Deus Kibamba, pia naye yupo na alikuwa na role fulani katika huu mkutano. Deus Kibamba, ajitambulishe tena sasa hivi wewe ni nani, kwa sababu jukwaa la katiba najua lilimalizika baada ya mchakato wa katiba wa mwanzo kuisha. Sasa nani na ulikuwa na role gani kwenye mkutano huu?
Mimi naitwa Deus Kibamba. Watu wanaitwa Mwalimu Kibamba. Mimi ni mwalimu darasani, huko naitwa mhadhiri, lakini Pia nina nafasi za kujitolea katika jamii. Hivi ninavyozungumza mimi pia ni mjumbe wa bodi ya Jukwaa la Katiba Tanzania ambalo lipo linaendelea vizuri na liko kwenye amsha amsha ya mchakato wa katiba kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametangaza. Sasa mimi nilikaribishwa niweze kuzungumzia mada inayonichokoze, mada inayosema ujenzi wa Tanzania mpya, demokrasia katika Tanzania mpya, tutafanya nini kuchomoka kwenye mchakato wa katiba. Kwa hivyo nimetoa hoja kadhaa hapa, lakini angalau kwa uchache nimesema kwamba mchakato wa katiba Tanzania ni lazima, kama Mheshimiwa Rais alivyotuambia alipofungua mkutano, sasa ni lazima turejee kwenye mchakato wa katiba Tanzania ili tuukamilishe. Na nimependekeza namna ya kuweza kuanza. Nimetoa hoja kwamba ingekuwa zao la mwisho la mchakato mwaka 2014 lilikuwa halina matatizo, tungeingia kwenye kura ya maamuzi hivi sasa, referendum. Lakini kwa kuwa kulikuwa na mushkeli, baadhi ya wajumbe wakatoka, Ukawa, Wanaazaki, lakini muhimu zaidi alitoka mwakilishi anayeongoza timu ya uandishi wa katiba kutoka Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar inaweza kutamka kwamba haikuwepo kwenye kuzalisha katiba inayopendekezwa. Kwa sababu hiyo imetolewa hoja hapa kwamba turudi nyuma kidogo kidogo, sio sana. Tuanze kwenye maoni ambayo wananchi walimkabidhi Jaji Warioba pale kwenye rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, tukachukue mambo ambayo yanakosekana kwenye katiba pendekezwa yaingizwe, na mambo mengine yaliyomo labda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano yaingie, na mengine ambayo watu wanayo vichwani waliozaliwa miaka ya karibuni. Kwa kuwa imekuwa miaka 9 tangu mchakato usimame. Tukishafanya hivyo ndipo tuchukue hicho kitakachopatikana kiende kwenye kura ya maamuzi, wananchi wakapigie kura. Sasa hatuwezi kufanya hivyo Watanzania wote, ndio maana Mheshimiwa Rais ameahidi anakwenda kuunda timu au kamati ndogo ya wataalamu ambayo Mheshimiwa Rais amesema haitakuwa ya wanasiasa peke yao, itahusisha wananchi wa kada mbalimbali ili waweze kufanya hiyo kazi ya, kwa kizungu Waingereza wanasema kuharmonize hizi nyaraka ambazo zilitokana na mchakato wa katiba. Kwa hivyo nimeonya kwamba lazima kwa sasa tufanye juu chini mapema iwezekanavyo, tupeleke, serikali ipeleke mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura ya maamuzi. Hii miswada lazima iende bungeni mapema iwezekanavyo ili ichore ratiba, ichore ramani, ichore kitu Waingereza wanaita roadmap ya nini kitaanza, nini kitafuata, nini kitakamilika. Kiasi kwamba hata kama mchakato wa katiba hautakamilika, tutakuwa hatujapata labda katiba mpya kufikia uchaguzi mwakani, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Lakini Watanzania wawe wanajua hatua hizi zimekamilika, hatua zilizobaki zitakamilika baada ya uchaguzi mkuu. Kwa sasa tusipopeleka hiyo miswada, Watanzania wana wasiwasi kwa maana hawajui tutarejea kwenye mchakato lini. Na kuhusu elimu ya katiba ya miaka 3 ambayo serikali ilikuwa na mpango nayo, kwa maneno ya waziri wa katiba na sheria aliyemaliza muda wake, hilo nimedhani kwamba haliwezekani likawa hatua ya kwanza, kwa kuwa ukianza kusema elimu itolewe ya katiba, unatoa elimu ya katiba ipi? Utatoa elimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Watanzania ndio waliikosoa wakazalisha rasimu, au utatoa elimu ya rasimu ya Warioba, au utatoa elimu ya katiba pendekezwa, au utatoa elimu ya mchakato kwamba mchakato utaendaje. Kwa hivyo jambo hili haliwezi kuwa la kwanza, lisubiri kwanza michakato ile ya miswada ya sheria itakapokuwa imekamilika, ndiyo itaingiza humo utaratibu wa kwamba elimu itafanywa, itaanza lini, itahusu nini, itafanywa na nani, itaratibiwa na nani. Tukiruhusu elimu hiyo bila uratibu wa umakini, tutagombana kwa sababu tutaanza kuambizana huyu amepotosha, huyu ametoa elimu potoshi, huyu ametoa elimu isiyo. Na kuhusu bajeti, nimeshangaa kwamba kuna bajeti ya mchakato wa katiba imepitishwa na bunge Kwa sababu kama hujachora ratiba nzima, hujachora ramani, hujapitisha mswada, hizo shughuli ulizoombea bajeti unakuwa umezitoa wapi? Nimeuliza swali na nikaacha mjadala walioko ukumbini wajadili na Watanzania waendelee kujadili.
Watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya mkutano huu pia nimebahatika kumpata mmoja wa wajumbe wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Father Kitima. Father Kitima, tueleze kidogo humu ndani mkutano huu una maana gani, lakini pia kama uko free kusema umehudhuria wewe kama Kitima tu ama pia Baraza la Maaskofu limewakilishwa, kwa sababu mtaani tayari kumeshaingia maneno kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki pamoja na chama fulani cha siasa wao wamesusa. Sijajua, ila wewe kwa sababu tunakufahamu, isije kuwa ni mjumbe kwenye hizi kamati kamati, kwa hiyo umeingia kama mjumbe wa kamati na sio mtu wa Baraza la Maaskofu, lakini kwetu sisi wewe ni Father Kitima. Karibu.
Asante sana Pascal Mayalla. Sisi tulialikwa na msajili wa vyama kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na mimi kama katibu mkuu maaskofu waliniambia mimi nije, na niliambiwa nije na mtu mwingine mmoja. Kwa hiyo nikamchukua mkurugenzi wetu wa masuala ya haki na amani. Tuna tume ya haki na amani ambaye ndiye anashughulikia mambo ya ustawi wa jamii kwa jumla, pamoja kwamba tunafundisha mambo ya kumsaidia mtu kuwa na mahusiano yake mazuri na Mungu, kuishi maisha yake kiroho, lakini pia tuna idara inayoshughulikia mambo haya ya kijamii yanayogusa haki msingi za watu kama haki za kisiasa ambazo tunazishughulikia sasa hivi. Kwa hiyo tulialikwa kama baraza na tumekuwepo siku zote tatu, ila tulikaa nyuma kidogo. Sasa watu walitegemea tukae mbele tuonekane kama viongozi wengine, sisi tulikaa nyuma kidogo, lakini tumekuwepo siku zote tatu, tumejisajili, tumeshiriki, tumetoa maoni na tumehudhuria hata sasa hivi tunapokuwa tumefunga na kuagwa. Kwa hivi hilo naomba niliweke wazi. La pili ambalo umesema, je, yaliyojiri huku unayonaje? Kwa ujumla, kwa kweli tuseme nia njema ya serikali kutaka kurekebisha matatizo tuliyoyasababisha kama nchi, kuvuruga mfumo wa kidemokrasia wa watu kujitafutia viongozi na kujitawala kisiasa, ilikuwa ni makosa makubwa sana ambayo tulionyesha katika uchaguzi wa mwaka 2019 kwa serikali za mitaa na mwaka 2020 kwa uchaguzi mkuu ambapo tujipatia madiwani na wabunge na rais. Kwa hivi kikao hiki kimeweza kuonesha tulichojifunza sisi kama kanisa. Watu wana maumivu makali. Nadhani ukiona kila aliyechangia, tunaambiwa toeni mapendekezo tufanye nini. Watu wanaenda kueleza maumivu juu ya wanavyoteseka sasa hivi. Bungeni wanasema hawana wao wawakilishi. Watu walio wengi walikuwa wanaongea huko, hatuna wawakilishi sababu uchaguzi ulivurugwa, serikali za mitaa ulivurugwa, serikali kuu ilivurugwa. Kwa hivi watu wameonyesha kwamba makosa yaliyofanyika mwaka huo wa 2019 2020 yasahihishwe. Rais ameonyesha kulikuwa na tatizo, tulisahihishe. Yeye kama mtendaji mkuu na msimamizi mkuu wa sheria za nchi hii ameona vizuri. Tunasema ni jambo jema, lakini hili zoezi lilianza sasa ni mwaka karibu wa pili. Tumeanza 2021 Disemba, 2022 imepita, 2023 ndio inapita pita. Sasa tunajiuliza mpaka sasa wao na wenyewe waliona ile kikosi kazi kiliona matatizo yote yale, kwa nini mpaka sasa hakujafanyika kitu? Sasa kama labda walikuwa wanasubiri ushiriki mpana, tuseme labda ni hatua nzuri pia ambayo wanaendelea kuwa na ushiriki mkubwa zaidi, lakini tukiri kwamba zoezi la kurekebisha mfumo wa uchaguzi linaenda taratibu mno na linafanya watu wajiulize, uchaguzi ujao utakuwa huru na wa haki? Ndio watu wanajiuliza, au ni maandalizi tu ya kutuliza watu, lakini serikali imeshajipanga. Kuna watu sasa hivi wameenda kuangalia sehemu mbalimbali ambao kuna chaguzi hizi ndogo ndogo zinazotokea kutokana na wenzetu wengine kuondoka, kufariki, na uchaguzi mdogo lazima ufanyike. Wanaona tabia ni zile zile za usimamizi, kwa sababu wanaosimamia ni wale waliotumwa Na serikali. Na serikali inatuma watu wake ambao ni waaminifu kwa chama chake. Kwa hiyo maana wanaosimamia uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi. Sasa haya mambo lazima tuyaribishe. Kwa hiyo ajenda iliyoongelewa kwa makini hapa na hata tuliyoyasikia, tume huru ambayo haifungamani na chama chochote. Nadhani hili ni jambo jema kwa Tanzania, tuamini kwamba litaheshimika. Wameahidi, rais aliahidi, na tunaamini kwamba na hawa kikosi kazi wataisaidia serikali kufikia kuwa na tume huru ambayo itasababisha uchaguzi wa kuaminika. Credible election kwa nchi yetu ni kitu muhimu sana.
Wapenzi watazamaji, mtu wa mwisho kabisa kuzungumza naye kwenye kipindi hiki ni mwenyeji wetu, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, ambaye atatueleza kidogo na kutupa rapa kuhusiana na mkutano huu na tutegemee nini wa Tanzania, kwa sababu kwenye mambo ya uendeshaji wa siasa wewe sasa ndio kama baba yetu na macho yote ni kwako. Kwa hiyo tueleze kidogo, tupe mrejesho sasa, mambo yamemalizika salama, una nini la kuachia Watanzania?
Labda niwaambie Watanzania tu kwamba tumefanya kikao ambacho kimechukua siku 3, tumekianza salama na naamini kabisa kimeisha salama, na sasa ndio kazi itaanza rasmi, kwa sababu hata yale maazimio yaliyotoka ni kwamba yana vipengele vingi sana ambavyo tutajazia jazia kutokana na kwamba mojawapo ya azimio ni kwamba mchakato uanze. Mchakato unapoanza una mambo mengi, yani kama unaandika mchakato ukaweka timu ya kujaribu kuweka list of activities, wanasema ile Gantt chart, yani ni vipengele vingi, ni hatua nyingi sana ambazo tutazifanya kukamilisha hilo.
Wapenzi watazamaji, hii ni kwa mara ya kwanza waandishi wa habari, jukwaa la habari, tumeshirikishwa pia katika mchakato huu. Ilikuwaje mkatushirikisha safari hii waandishi, na labda sasa kwa upande wa media mna mpango gani wa kutufanyia engagement ili tuingie katika hiyo kampeni ya utoaji elimu ya uraia kwa Watanzania?
Labda kwanza tuelewane kwenye hili.
Yes.
Kumbukeni Mheshimiwa Rais alisisitiza sana bila kumung'unya maneno akisema wananchi wote washirikishwe. Na napendaga kutumia jina ambalo waandishi wa habari mnapenda kulitumia, muhimili usio rasmi. Waandishi wa habari ni watu ambao wana mambo mengi wanayofanya na documentary ya nchi wanayo. Kwa hiyo unaweza kukutana na mwandishi wa habari akakukumbusha hata jambo la miaka 5 iliyopita ambalo wengi mnakuwa mmeshalisahau. Lakini pia wana haki yao hata kwa mujibu wa katiba, ni wananchi kama wananchi wengine kushiriki katika hii michakato ambayo mwisho wake ni kwa maslahi makubwa ya taifa.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, natumaini umempata vizuri sana msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, na kwa kauli hiyo ya Jaji Mutungi tumefikia mwisho kabisa wa mfululizo wa vipindi hivi vya Vox Pop ya mkutano wa vyama vya siasa kujadili kikosi kazi kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025. Kwa niaba ya wale wote ambao walizungumza, jukwaa la wahariri, producer, cameraman na chief editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini, bila kuisahau Channel 10 ambayo imekuwa ikionyesha vipindi hivi. Asanteni na kwaherini.